Tunapoelekea katika kombe la dunia nchini Qatar, leo tutakuwa tunamwangazia mchezaji mahiri wa kandanda Pele. Pele ameorodheshwa kwenye kitabu cha rekodi za dunia cha Guinness World Records kwa kufunga mabao 1279 kwenye michezo 1363. Mchezaji soka maarufu duniani Pele aliteuliwa kama mchezaji bora wa karne na International Federation of Football History Statistics na alishinda pia tuzo ya FIFA ya mchezaji bora wa karne. Jina lake kamili ni Edson Arantes do Nascimento. Alizaliwa tarehe 3 Oktoba mwaka 1940 nchini Brazil. Alianza kuchezea timu ya Santos akiwa na umri wa miaka 15. Akajiunga baadaye na timu ya taifa akiwa na umri wa miaka 16. Katika miaka yake kucheza soka ya kimataifa, alishinda kombe la dunia mara tatu, mwaka 1958, mwaka 1962, mwaka 1970, mchezaji pekee kuwahi kufanya hivyo. Tangu alipostaafu mwaka 1977, Pele amekuwa balozi wa soka na ameigiza katika filamu tofauti na matangazo ya televisheni. Katika miaka hivi karibuni amelazwa mara kadhaa baada ya kuugua saratani ya utumbo. Kabla kugunduliwa kuwa alikuwa anaugua saratani, mnamo mwaka 2019 alilazwa katika hospitali moja jijini Paris alipofanyiwa operesheni na kutolewa jiwe kwenye figo. Pele alikuwa na matatizo ya nyonga ambayo amemlazimu kutumia kiti cha magurudumu.
Oh, I feel good, thanks God.
Ninajisikia vizuri, namshukuru Mungu.
I cannot play next World Cup, but I feel good.
Siwezi kucheza kombe lijalo la dunia, lakini ninajisikia vizuri.
I take this opportunity to thanks everyone from all over the world who sent a message to me to say my health.
Nachukua fursa hii kumshukuru kila mtu ambaye alinitumia ujumbe kunitakia afya njema.
Amefahamika zaidi kwa jina la utani kama mfalme wa kandanda. Alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kufunga katika fainali ya kombe la dunia na kushinda kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 17 pekee. Kando na kuwa nguli katika soka, amehimiza kuwepo kwa amani katika mataifa ambayo yalikuwa na mizozo. Je, wajua kuwa mnamo mwaka 1967 mapigano yalisitishwa kwa muda wa saa 48 ili pande zilizokuwa zikizozana nchini Nigeria wamtazame Pele akicheza alipotembelea nchi yao.
Obrigado, o Brasil merece.
Pele, mchezaji kandanda, mwigizaji wa filamu na balozi wa amani.
Agradecer a Deus pela saúde de chegar até aqui.
Namshukuru Mungu kwa kunipa afya ya kufikia umri huu.
Maureen Medza, Mwanzo TV.